Kutoka makao makuu ya TFF, Tanzanian Football Federation, kulia kwangu ni msemaji mkuu, afisa wa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo. Muda mchache uliopita ametoka kuzungumza mengi kuelekea katika mchezo wa kesho ambao utaamua na pengine tutaenda kuandika historia nyingine kufuzu kutokea hapa nyumbani kwetu kwa timu yetu ya taifa ya Taifa Stars kupata tiketi yake nyingine ya kufuzu AFCON 2025 kule Morocco. Clifford, hongera kwa matokeo ambayo Tanzania wameyapata katika mji wa Kinshasa. Pengine inaweza ikaonekana ni rahisi, lakini binafsi wewe unaona ni kwa namna gani hizi timu zinatafuta tiketi? Mwalimu Morocco alizungumza nini na wachezaji? Maana kulikuwa na utofauti mkubwa sana mchezo kati ya DRC na mchezo kati ya Ethiopia.
Ya, nashukuru kwa kutoa hongera hiyo ya matokeo, lakini hii ni hongera yetu wote wa Tanzania kwa sababu hii ni timu yetu ya taifa. Lakini sio kazi rahisi kusema kweli kupata matokeo. Lakini unaona kwamba tumekuwa tunapambana kwa maana ya wachezaji uwanjani wamekuwa wakipambana sana kuhakikisha kwamba tunapata hayo matokeo, na unaona kwamba mchezo wa kwanza tulipata sare nyumbani. Baada ya hapo tukapata ushindi ugenini dhidi ya Guinea. Tukacheza michezo miwili na Congo tukapoteza, lakini tumecheza tena mchezo wa ugenini na Ethiopia tumepata matokeo mengine ambayo bado yanaweka hai matumaini yetu ya kufuzu AFCON ya 2025. Na kesho tutakuwa tuna mchezo muhimu sana ambao tunataka kuandikisha historia kwa Tanzania, kwa maana kufuzu kwa mara ya tatu mfululizo katika AFCON. Tulifanya hivyo 2019, tulifanya hivyo 2023, na sasa tunakwenda kwenye hiyo AFCON ya 2025. Kwa hiyo ni mchezo muhimu ambao hautakuwa rahisi kwa sababu tunacheza na timu ambayo na wenyewe wanahitaji matokeo yaliyochanya ili waweze kufuzu. Uzuri kwao, wao wana option kwa maana washinde au watoke sare, lakini kwetu sisi Tanzania hatuna option. Maana yake ni kwamba ni lazima tushinde. Tupo kwenye uwanja wetu wa nyumbani, mbele ya mashabiki wetu, lakini pia mchezo ambao tunahitaji kwa namna yoyote ile kuweza kufuzu kwa sababu hakuna mchezo mwingine ambao umesalia. Tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa ofa kwa Watanzania kuingia uwanjani bure pasipokuwa na kiingilio. Hili pia ni jambo kubwa. Unaona kwamba kila mmoja ana matamanio ya kuona kwamba mchezaji wa 12 kwa maana ya shabiki anafika uwanjani na kuweza kutoa hamasa kwa kikosi chetu kwa sababu ya Tanzania, si kwa sababu nyingine, kwa sababu bendera ya Tanzania ndio ambayo itakuwa inapepea hiyo kesho.
Wachezaji wanazungumza nini sasa hivi kuelekea katika mchezo wa kesho ambao pengine huenda ukatufuta majonzi kwa hiki ambacho kimetukuta baada ya ghorofa kutoka kule Kariakoo kuporomoka na kusababisha vifo kwa baadhi ya Watanzania?
Ya wachezaji wote kwa namna moja ama nyingine, namna wanavyozungumza nao, namna kwenye mazungumzo yao ya kawaida, wanaitaka hii nafasi ya kufuzu AFCON ya 2025. Ina maana kubwa kwa nchi, lakini pia ukiangalia kwamba tunacheza nyumbani, kwa hiyo manake ukishindwa kufuzu nyumbani, hii ni fedheha kubwa sana. Kwa hiyo pia nao hawataki hiyo fedheha, lakini pia kwa upande wao wachezaji wanataka kuutumia pia mchezo huu kama sehemu ya kuondoa majonzi kwa Tanzania kwa maana ya tukio la kuanguka kwa jengo ambalo limetokea pale Kariakoo. Na kwa namna moja ama nyingine utaona kwamba tuna huzuni kusema kweli, lakini bado kuna vitu lazima viendelee. Kwa hiyo pia mchezo huo wanataka kuutumia kama kutoa pole yao, kama kurudisha ile furaha kwa Watanzania katika mchezo huo dhidi ya Guinea.
Pengine ungezungumza na Tanzania ambao na wao wanaamini kesho ni siku ya furaha na kusherehekea ushindi wa kupata tiketi ya kufuzu kuelekea AFCON kule Morocco. Mama ameandaa kitu gani? Mageti yatakuwa wazi kuanzia saa ngapi? Na utaratibu mzima wa kuingia uwanjani uko vipi?
Kwanza niseme kwamba kesho ni siku ya kitaifa. Kesho ni siku ya kitaifa kwa sababu taifa la Tanzania kila mmoja kesho anautazama mchezo huu kwa jicho la kutaka kufuzu kucheza AFCON ya 2025, na ndio maana tunasema kwamba hii ni siku ya kitaifa kwa kila yule ambaye ni mzalendo, kwa kila Mtanzania ambaye inamgusa. Kwa hiyo mageti yatakuwa wazi mapema kesho Kwa ajili ya Watanzania kuweza kuingia, na utaratibu mzuri umeweza kuandaliwa kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anaingia kwa utaratibu mzuri kuweza kutoa hamasa kwa Taifa Stars. Lakini kama ambavyo nimesema kwamba ofa hiyo ya Mheshimiwa Rais wa nchi mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuingia bure, lakini pia watu 20,000 wa kwanza watapewa zawadi maalum ambayo ni surprise. Kwa hiyo ni muhimu tu kuwahi ili kuweza kuipata zawadi hiyo, kwa sababu kigezo ni watu 20,000 wa kwanza.
Asante sana.
Nashukuru.